Hapa ni katika eneo la Kiwajani, ikiwa ni wadi Wabera, gatuzi la Isiolo, ambapo tunapatana na wanachama wa kikundi kwa jina la IBSE ambao hadithi yao ni ya kufurahisha na inafaa kuigwa mfano na makundi mengine ya kina mama hapa jimboni. Tulipozuru tulipata wakiwa na hafla ya kuchangisha fedha za kuwawezesha kutekeleza programu zao sawa na kujisaidia katika hafla ambayo ilihudhuriwa pia na mke wa gavana Habiba Guyo.
Naitwa Hadija Abduba, wife to Mr. Diba, former principal Isiolo Boys. Hii group yetu tuko hapo kwa plot yetu, mimi ndo chair lady wa hiyo group. Group yetu inaitwa IBSE Women Group. Hii IBSE tulianza kama jirani kushikana, kusaidiana kwa kila hali. Leo tumefikia hapo. Leo ndo 3 years tangu tuanze, leo ndo tumejaza mwaka 3. Nasema wacha leo tuite watu wengine tufurahie na hawa. Tukafanya sherehe kubwa kualika wenzetu, kualika familia yetu, ili kila mtu tujuane kwa amani, kwa upendo na kwa kila kitu. Hii group tulianza kuchangisha, tulianzisha kuchanga shilingi 500 kusaidiana wakati mtu ako na shida, mtu akigonjeka tunachangia 500, mtu akiwa na harusi 500, na tukiwa na mchango tunamchangia 1000 kwa kila mtu asimamie, ili wenzetu pia wajisaidie. Kwa hii group tuko almost 40. Hata dini yetu ya Kiislamu inasema ujirani ni nyumba 40. Sasa sisi hata tumepita kidogo, bado kuna wengine wanataka kutujoin, tukasema acha tufanye final, tuchangishe pesa leo, tusaidiane wenzetu wale hawajiwezi, wale wako wagonjwa, kwa kila kitu.
Mwaka tatu tulisave 350,000. Sasa hii mwaka tukasema badala ya kugawa hiyo, wacha tufanyie mchango juu ili at least saving yetu ikuwe boosted, alafu tukisaidia hata mwenzetu at least itawasaidia vizuri. Kwa hivyo ndio maana leo tumesema watu wote tumealika wakuwe na sisi watuchangie, na hii mchango haitasaidia household yetu pekee. Si tuko na lengo kubwa. Lengo kubwa ya kwanza, unajua watu wengi wanasema like NGOs, most of the NGOs wana target rurals, lakini maskini wengi wako town. Sisi tukasema hatuwezi cover kila mahali, lakini tuanze na jirani yetu wale wa Kiwanjani. Ndio tukasema tukipata hii pesa hatutaenda kugawa hivyo, tutagawa kiasi, lakini zingine tutatembelea manyumba ya wale hawajiwezi, ili tuombe na hawa, tuwapee kitu kidogo, tushukuru pamoja na wajue sisi hawa pia wako na familia kama IBSE Women Group Kiwanjani.
To IBSE Women Group. The meaning of IBSE means light. The purpose of this group is to look at the welfare of each other. We stand with each other in case of grief, in case of happiness, in terms of wedding. Also, when a member or any other person is needed in the neighborhood, we help each other. We are for each other. We are formed of around 40 people from different ethnic background. All of us, the purpose of us coming together is because of unity, without race or discrimination. Right now we are forming a fundraising. We are in this group for the last 3 years. We have saved money. We managed to purchase things like tents and chairs. We managed to purchase things that we normally use in a wedding and other events. But now we have a big intention. We have intention to invest because the one nowadays is to move forward so that we can help each other and stand with each other. Now we find that we have a lot of knowledge in terms of management and development.
And we see that we find that sitting only on those issues are not enough. We want to make sure that we invest financially. We want to be stable in terms of finance so that we have strength to help each other. Now we have formed a fundraising to find support from the developing partners and also well-wishers to help us in terms of funds so that we can be able to meet our objectives. That is investment. Welcome all, help us in that because we have a very big intention. We want unity in Kiwajani and also a wider Isiolo. We have a message.
Safari ya IBSE Kiwajani Women Group ilianza miaka 3 iliyopita, ambapo amekuwa akitoa pesa ambazo zimekuwa zikitumika kusaidia wasiojiweza katikati yao sawa na jamii ya Kiwajani, hatua ambayo imesaidia kuinua maisha ya wengi.
Kwa majina naitwa Malich Galgalo. Mimi ndio memba wa IBSE Women Group kutoka Kiwanjani. Hii kikundi letu ilianza mwaka 3 iliyopita. Wakati ya kwanza vile tulianza, tulikuja kama jirani. Members wetu ni over 40 wa mama. Tulikuja pamoja tukaanza kujuana kwa majina, kwa sababu hii Isiolo sana sana hata jirani watu hawajuani. Si tukasema ujirani ni muhimu. Tusipojuana, tusipokaa pamoja hatutajuana. Sasa tukakuja pamoja tukasema wacha kwanza tujuane. Tukaanza kujuana, tukaanza kutembeleana kwa kila nyumba ya members. Tukahakikisha tumejua kila member ametoka kwa boma gani. Ya pili, tulichanga pesa 500, tukachanga kwa mwezi na tukalipa vyombo ya jikoni, vitu kama sufuria, sinia, kikombe, vijiko, visu, vitu kama hiyo. Tukaanza hiyo visu tunapeana bure. Community wakiwa na sherehe, tukiwa na mazishi, wakiwa na fundraising, sisi huwa tunapeana bure kwa sababu tunatafuta sadaka. Ya pili, tukaona hii group yetu imekuwa sawa na tumeanza kujuana kwa jina, tukaanza kusema wacha tu save kila mwezi, kila mtu alete 2,000 kama ile ya merry go round, alafu mmoja wetu watu wanne ndio wanachukua kawaida. Next month pia wanne pia wanachukua. Wakichukua tunaenda kusaidia, tunaenda kununulia watoto wetu chakula, tunaenda kulipia school fees watoto wetu, tunafanya tu kazi ile inahitajika kwa boma. Sisi tulisema ukiinua mama, lengo letu ni hii. Tukasema sisi wa mama tukishikana, sisi wa mama hatuna ukabila, kwa sababu mama anaweza msichana anaweza olewa na kila kabila. Na ukiolewa kwa kabila ingine wewe una belong kwa hiyo kabila. Ndio sasa tukasema wacha tukue watu moja, tusaidiane kwa kila jambo. Hii grupu yetu hakuna ubaguzi, kila kabila iko ndani, kwa sababu Kiwanjani watu kabila mingi ndio wanaishi. Alafu tena tuliona hii Isiolo wakati ya siasa iko na joto mingi sana, mpaka ujirani inapotea. Lakini kwa hii grupu yetu tukikuja mkutano ya kwanza hivi, tukianza na maombi, after that tunaanza kuongea mambo ya ujirani, umuhimu ya jirani, umuhimu ya kusaidiana, umuhimu ya kuinuana. Kwa kawaida kuna msemo inasema ukiinua mama umeinua jamii mzima. Kwa hivyo sisi wa mama tukiinua mmoja wetu, sisi sote tumeinuka.
Kando na fedha ambazo wao hutoa kila mwezi, wana IBSE wamekuwa wakihimiza amani na utangamano wa jamii ya Kiwajani, ujumbe ambao wanahubiri pia kwa wakazi wa kaunti ya Isiolo.
Tunaomba well wishers wakuja tusaidie. Saa hizi tunaendelekea wakati wa siasa, mambo ya siasa isikuja ikatugombanisha, tukosane kama jirani, tukosane kama wazazi, ili tunaomba hata watoto wetu washikane Wasaidiane, wakionana kwa jirani, watoto wajue huyu ni jirani yangu na ni familia yangu. Hii group yetu iko kila kabila ndani. Hatujasema ni Mborana wala Somali wala nini, tumesema ni watu wa Kiwanjani. IBSE Women Group, IBSE inamaanisha light. Tunataka kuleta light kwa Kiwanjani na Isiolo kwa jumla. Tulipanga kutafuta hata wanasiasa kwa wale watusaidie. Tuko na wale hajiwezi, tuko na wale wamekosa masomo wakarudi nyumbani, ili tusaidie kwa hawa group tu. Kuna wale wako wagonjwa, tusaidie tuwapeleke. Sasa tunaomba wanasiasa wa Isiolo na well wishers wakuja watusaidie, wasimame na sisi.
We have a message to all our community in Isiolo and Kenya at large. We want peace and we advocate for peace. We don't want issues to do with clanism and tribalism. Isiolo is one. Isiolo is one, and we want unity so that we can have development and we can move forward.
Mambo ya kura tunaacha kwa gate, tunakuja kama members. Alafu pengine kama mtu akituongelesha alafu tuone sera zake ni muhimu, tutampokea. Hatuna ubaguzi. Kwa hivyo hii Isiolo iko na shida ya ukabila. Sisi kama IBSE Women Group tunataka kuwa ambassador ya peace. Tuonyeshe watu wa Isiolo ujirani ni kitu muhimu sana. Hata wa MPs, councillors, governors, senators wakitutembelea, wakituchochea, sisi IBSE tumesema ujirani ni number 1. Tutawasikiza, hatutakataa, tutawasikiza, lakini tuko na yetu ya kufuata kama sheria ya IBSE Women Group, kwa sababu tukikuja kwa kikundi hatuongei mambo ya politics, ni mambo ya development, mambo ya maendeleo, vile tutainua watoto wetu, vile tutasomesha watoto wetu. Hiyo ndo lengo letu.
Mke wa gavana Habiba Guyo akimwakilisha gavana katika hafla hiyo, ambapo pia ilihudhuriwa na wanaomezea mate wadhifa wa Isiolo Kaskazini, ambapo wote walisifia juhudi za kikundi hicho.
Shukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru IBSE Women Group kwa mwaliko wao. Nimeshukuru kwa mwaliko. Hii mambo mmefanya ni mambo ya maendeleo, ni mambo inainua wamama, ni empowerment ya wamama. Na nashukuru sana, mzidi kuempower wamama, mzidi kuempower pia wasichana wetu, na muendelee hivyo hivyo. Mimi niko na ripoti ya governor, governor ndio amenituma. Ameniambia nisimame na wamama wenzangu, na amesema mko pamoja. Hangeweza kufika leo, atakuwa na nyinyi siku nyingine pia, siku ni nyingi, lakini amenituma nije niwahimize ya kuwa kama kiongozi wenyu, kama baba wa kaunti, kama gavana wenyu, kama jirani, amesema anawapenda sana na muhimize amani, mpendane, msikizane, muelewane, na atakuja siku nyingine kuwatembelea. Kwa hayo machache, namuomba Mwenyezi Mungu azidi kutuweka, azidi kutubariki, azidi kutufanya wamama wanapendana, wamama wapenda amani, wamama wenye wanashikana mikono, si wamama wenye wanaangamizana. Kwa hivyo Mungu azidi kuwabariki.
Naitwa Mohamed Duba, mimi ni mkazi wa Isiolo na nimefanya kazi kwa miaka nyingi hapa hospitali kama daktari na daktari wa masikio, specialized kwa ENT. Na leo hii nimekuja hapa kwa sababu nilialikwa na ndugu yangu na shemeji yangu Mwalimu Abdi, na nimekuja kuwaletea wamama wa IBSE mchango yangu binafsi kiwango ambaye naweza, na ningeuliza wamama, kwa sababu kuna kundi wengi ya wamama katika Isiolo, muwe mnasaidiana, muwe wakati wamama group fulani iko na hafla, muwe pamoja muwasaidie. Ya mwisho, mimi niko na nia Ya kugombea kiti ya Isiolo North kama mjumbe wa Isiolo North. Mungu akitujalia tukifikia 2027, na waomba muni support kwa sababu nia yangu ni kusimama hiyo kiti. Mungu akitufikisha uhai, tuwe uhai wakati hiyo 2027, nitakuwa mmoja wa wagombea wa Isiolo North. Ninawashukuru na ningependa niwaombe pia munisupport.
Mnaona hapa ndio wataokoa Kenya. You are first lady, you have a great job to do kusaidia kina mama, kwa sababu mboma ni mama. Ukiinua kina mama, hakika umeinua maendeleo Kenya mzima. Kwa hivyo sitashuta kusema ya kwamba mkinichagua mimi kama member of parliament, ajenda yangu ya kwanza ni kuangalia empowerment of women in Isiolo North constituency. Kwa sababu nikiinua kina mama nitakuwa na kazi rahisi sana. Watanielezea, watakuwa wanaongea ukweli kuhusu ile mashinda iko na wananchi, si waongo. Zile shinda wanapitia kwa mboma zao, zile shinda wanapitia kwa mazingira yao, nitapata kujua.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.